Sababu faida zake tunakuonyesha, yaani sikutishii na kuhakikishia hivi kwamba nguo ya ndani ukivaa mara mbili unanuka.
Ndiyo. Ndiyo.
Na moja ya kitu kinachofanya ukose thamani ni pamoja na kunuka.
Ndiyo.
My dear, uwe na hela vyovyote ulivyo, kama unanuka kwa vyovyote vile watu watakuwa, yani watajua tu hizi hela umeokota, yani wewe ni lijitu tu ambalo kwa vyovyote vile hustahili hata kuwa na hizo fedha, huwezi ukawa na thamani.
Ndiyo. Amina. Kweli baba, kweli.
Ukisema Bwana asifiwe, mimi nimeokoka na sali kikosi kazi, umevaa gwanda na nini, kama unanuka huwezi ukawa na thamani.
Unatema. Kweli baba.
Ndio maana tunaanza kwenye msingi wa chini kabisa, wa mwanzo kabisa, ili uwe na thamani.
Asante. Ndiyo.
Yaani hiyo lazimisha mambo mema, akili zetu zinazosema nimevurugwa mimi nimevurugwa, hata ningefua bado nimevurugwa. Mambo mema huwa hayakubali kuyafanya, na ndio maana tunakusanyika kanisani ili tukukumbushe, ili tukuhamasishe, ili tukuonyeshe kwamba thamani yako imeanzia hapo.
Amen. Ndiyo. Asante. Amen.
Hakikisha unaoga kila siku, hata kama hujisikii.
Amina.
Usioge kwa sababu unajisikia, oga kwa sababu unataka kupanda thamani.
Ah.
Haleluya!
Amina. Amina.
Wewe jua tu, usipooga utanuka.
Kweli. Kweli, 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 sio unabii.
Na hivi vitu kwenye familia ulizokulia hakuna walikokusimamia, na ndio maana umekuja kanisani ili tukuzalishe matunda ya pasayo toba, tukujulishe kwamba kuokoka ni usafi wa moyo na mwili, ambao baada ya kuwa msafi ndani automatically nje utakuwa msafi, kwa sababu kinachotambulisha ndani ni msafi ni pamoja na nje.
Ah, kwa kweli baba. Amen. Amina.
Sasa mashauri kama haya huwezi ukayapata penginepo popote isipokuwa unayapata kanisani, na huo unakuwa ni msingi wa wewe kuanza kupanda thamani, kuanzia kwa yule aliyekuzoea unanuka,
Kwa kweli. Amina. Ndiyo.
kwa sababu kuna watu hawakukaribii kwa kuwa unanuka.
Ndiyo. Ni kweli.
Kuna watu hawakusikilizi kwa ukaribu kwa sababu kinywa kinanuka.
Amina baba.
Sasa ukija kanisani, katika elimu sio za kuipata pengine popote isipokuwa katika ibada ya kweli, tunakwambia unahitaji uwe na mswaki, tena mswaki sio ya 200 au ya 500.
Ndiyo.
Na hiyo haya mambo sijazungumza muda mrefu kwa sababu hiyo Roho Mtakatifu ametaka walau nipitie huko.
Asante. Asante, asante, asante.
Wapendwa, kulingana na hali ya mambo yalivyo, kanisa hili haturuhusu miswaki ya 300 au ya 500, kwa sababu inakuwa mibovu, haifiki kwenye fisi mbalimbali ambamo vipome.
Ndiyo. Amina. Kwenye fizi. Amina. Vipome vinavyoganda kwenye meno.
Kamswaki unasugua kanapinda kuanzia huku ulikoshika, ama mswaki umepanya umekwambia nimesalenda, mimi siwezi kufanya lolote. Una miezi mitatu mitano, wewe unao tu, utafikiri ni kijiti cha ngajawi, kijiti cha mapera tulivyokuwa tunasugulia zamani, huko tu nao umesalenda, umekwambia mimi nimeshashindwa kazi, siwezi kufanya chochote.
Ndiyo.
Unasema lakini kikubwa hapa mbele pawe safi. Ni mswaki wa ngajawi tu, wa mapera, wa rufiso kwa Wanyakyusa, ndio uliokuwa unasugua hapa mbele tu.
Gashawe.
Lakini kazi ya mswaki ni kwenda kutoa vipome, vyakula vinavyooza kwenye fizi. Na ndio maana moja ya sababu ambayo hapa hamung'unywi meno sana ni pamoja na kufundishwa kusugua meno,
Amen. Amina baba. Amina.
kwa sababu wengi ambao meno yalitoboka si ugonjwa wa familia, wengi ni meno yalikuwa hayapitishiwi dawa Na kutolewa vitu kwa vinaganda hapo. Haya meno hapa yanapotoboka hapa katikati yana shimo.
Ndio.
Kwa hiyo tuchakula chakula tunatobaki pale, tuchakula, tuchakula, tusumu, tuchumvi, tuchakula, tusumu, tubiskuti, tusukari, tunafika mara tunalipekecha lile jino.
Tubiskuti, tumandazi.
Kwa hiyo vingine asikudanganye mtu akakwambia kwamba ni ukoo wenu.
Amina. Ndio.
Ukoo wenu ni maskini wa akili. Babu yako hakusimamiwa na mtu, baba yako hakusimamiwa na mtu, hata wewe hukusimamiwa na mtu. Ndio maana ukapitia hata kwenye adhabu hiyo ya meno kutoboka.
Ndio.
Lakini sasa umepata bahati, umekuja kanisani ambapo umempata mtu aliyesimamiwa na watu kwa kusudi la kukusimamia wewe.
Amen. Ndio.
Kwa hiyo tumesha kuweka utaratibu, sio kwa ajili ya kutufurahisha sisi.
Asante.
Usikae na limswaki miezi mitatu minne, hata kama ulinunua lile la Colgate Imara miezi mitatu minne, au kitu cha kukutambulisha ni hiki. Kama unajua mswaki haujaisha, uwe na mswaki mwingine mpya. Ukilisugulia muda mrefu, chukua ule mswaki mwingine mpya, alafu upitishe vizuri kwenye kinywa. Pitisha vizuri kwenye kinywa, pitisha vizuri. Ukitema, unapotema damu, ya unatema vitu fulani vyekundu vilivyooza. Kwa sababu zingine zile sio damu, ni kuambia kinywa kilianza kuoza. Kwa ukitema ukaona pamoja na umeweka dawa lakini unatuona na twekundu twekundu, au hujaweka dawa unatuona twekundu twekundu, ujue mswaki uliokuwa nao kabla ulikuwa haukidhi vigezo vya kuwa mswaki.
Ndio. Amen.
Bwana asifiwe.
Asifiwe sana.
Hapo tunakukinga na madhara ya meno yako kung'oka, lakini pia tunakukinga na tuharufu ambayo tunakuta kabisa unaongea na mtu anasogea kwa mbali kidogo. Unaongea na mtu anasogea kwa mbali, unasema unanidharau kwa sababu ya wokovu, iko siku moja utalia. Hapana, haudharauliki kwa sababu ya wokovu, unadharaulika kwa sababu ya utahira.
Amina. Amina.
Unadharaulika kwa sababu ya utahira walioleta wazungu wakakwambia ni wokovu. Wokovu ni kwanza kufanya kila kitu kwa mvuto, hasa kinachokuzunguka wewe.
Amen.
Unaanza kwanza wewe kuhakikisha nguo za ndani unafua, nguo za nje unazifua vizuri, nguo za ndani unafua kila siku. Ndio maana niliagiza.
Ndio.
Sasa sitaki kuuliza swali hili kwa sababu sitaki kukudhalilisha, nataka kukujenga. Lakini siku nyingine ujiandae, nitaagiza, nitauliza asiye na nguo nne za ndani anyoshe mkono.
Amina. Mwe. Eti mnunulie.
Niliagiza kuvaa mbichi nguo za ndani marufuku, zinasababisha fungus
Ndio. Anza kusema mapepo.
na matatizo mengine kadha wa kadha.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo wala uwe na nne ambazo hata kama zimechelewa kukauka kwa sababu ya mazingira, walau siku tatu hiyo nguo itakuwa imekauka.
Hata kama ni kwa kweli.
Walau siku tatu itakuwa imekauka. Uwe nazo nne. Kanisa lenyewe hatuna michango.
Mwe.
Hatuna michango. Unashindwa nini? Unashindwa wapi? Ingawa tunaingia kwenye kongamano wiki hii, nihakikishe daftari mnaliweka vizuri, muandike vizuri. Nadhani pale pale mlioko hapa muandike pale pale wiki kuelekea kongamano, kwa sababu mchango wa Jumapili hautakuwepo. Changanya moja kwa moja humo humo wiki la kongamano, kwa sababu kuanzia Jumamosi tutakuwa tunapokea wageni na chakula kinaanza kupikwa cha pamoja kuanzia Jumamosi mpaka wiki ile nyingine. Bwana asifiwe.
Asifiwe sana.
Lakini kumbuka, huo ni mchango wa chakula au wa kufadhili watu wengine.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesoma message ya mtu mmoja anasema, mchungaji, nimepiga sarakasi ya kila namna, nimeshindwa, nadhani nitashindwa kuja. Nikasema mimi sikulaumu wewe, nasema Mungu wewe wajua, sikutegemea kuwa na muumini atakayeshindwa kupata 100,000 kwa mwezi mmoja.
Amina.
Sikutegemea kuhubiria watu Ambao kwa mwezi mmoja, sisemi miezi miwili mitatu, kwa mwezi mmoja hawezi kupata laki.
Mm. Ndiyo.
Najua kuokoka sio kupata pesa, lakini kuokoka ni njia rahisi ya kuwa na pesa kuliko njia nyingine yoyote, hasa pale zinapohitajika.
Amen. Mm.
Amen.
Amen.
Yaani kukuta mtu anakwambia kwa miezi miwili iliyopita huko nyuma nimeshindwa kupata 120,000. Nimeshindwa, na hata kwa wiki moja iliyo mbele yangu huko siwezi kupata.
Mhm.
Nikasema Mungu, mimi mtu huyu simlaumu yeye. Mimi binafsi kwenye moyo wangu nilikuwa nimetaka nisione mtu anayeweza kushindwa kuishi vizuri, anayeweza kuwa na kila kitu kinachohitajika kwenye maisha yake.
Amen. Mm.
Mahali pa kwenda kwenye mkutano pawe ni mahali ambapo yeye apigaji hesabu, ni haraka sana ana uwezo wa kwenda kwenye mkutano.
Mm. Amen.
Mahali pa kwenda kwenye ibada ni haraka sana ana uwezo wa kwenda kwenye ibada. Silaumu sana mtu wa aina hiyo, lakini nimetamani ufahamu ya kwamba kuokoka ni kuyaweza maisha kwanza yanayokuzunguka wewe, kuhakikisha wewe si kero kwa ajili yako mwenyewe, alafu kuhakikisha wewe ni faida kwa wanaokuzunguka.
Amen.
Kipande kikubwa cha wanaokuzunguka, hata kama una